Diamond Platnumz analia na Barnaba sasa hivi, wao pamoja wakipitia nyakati ngumu, lakini at least pia naona Diamond Platnumz amekuwa akicheka, lakini ametoa maneno ya busara kidogo kwa ndugu yetu kaka Barnaba Boy. Ikumbukwe tu kwamba Barnaba sasa hivi bana, ndoa yake imeingia mchanga, na ni juzi tu hapa mara baada ya yeye pamoja na mrembo Yami kuchafua hali ya hewa kunako mitandao ya kijamii. Barnaba ni moja kati ya wasanii ambao and of course pia hatujamzoea kwenye drama, unajua tumemzoea kwenye muziki mzuri, tumemzoea pia kwenye mambo fulani hivi ambayo hayana mambo mengi, lakini kuna baadhi ya watu pia wanasema since umejuana ama umekuwa karibu na Diamond Platnumz, wewe Barnaba pia umekuwa sio mstaarabu, umekuwa na vitu mingi sana. Yeah, make sure pia usijisahau, usije ukawa na tabia za bwana Diamond Platnumz. I don't know, hii ni comment ambayo mimi nimepita nayo hapa. Mwanayetu sijajua anamaanisha nini na ni tabia zipi kwa Diamond Platnumz anazozizungumzia. Hiyo hapo mimi nakuacha nayo, utajua unaichanganua vipi. Lakini mwanayetu ametoa ushauri hivi akisema make sure hauwi na tabia za Simba Platnumz Diamond. Sasa inafahamika sasa hivi kwamba Diamond Platnumz yeye na Zuchu penzi limeingia mchanga, mimi tunafahamu. Sasa Barnaba pia kwa upande wake mambo yameharibika. Tofauti ya Barnaba na Diamond Platnumz kwenye hii situation ni kwamba Barnaba ni mume wa mtu kihalali ambaye tunafahamu alifunga ndoa na amekuwa anaishi na mtoto wa mtu kama mume. Kwa hivyo hata mkewe alivyolalamika, amelalamika kama mke mwenye haki zote. Na kwa taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi ni kwamba mkewe na Barnaba amekwisha kufunga virago. Yeye ameondoka nyumbani kwa Barnaba, yupo kwa mamake mzazi. Mamake mkwe na Barnaba amezungumza pia, ametoa majibu na anasema analaani vikali mno kwa maana ya Barnaba kushindwa kujiheshimu. Hapa kuna mambo mawili kama sio matatu. Ya kwanza, ikumbukwe Barnaba ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Maana ya usanii ni kwamba nikupe mfano mmoja mzuri pia. Juzi kati wakati video ya Nandy pamoja na Alikiba inatoka inaitwa Da, I think, ilileta taharuki kidogo, zile pose na nini. Baada ya hapo Billnass pia akaja kuachia goma lake na yeye pia akiwa na bidada mmoja hivi, sijajua kindoa ndoa ama kimahusiano mahusiano inakaaje. Mimi nadhani ni sanaa tu, ndio maana tunaona watu wanakuwa wameoa, lakini mmeo kama ni mwigizaji, mfano ni actor, ni kawaida kuona licha ya yeye kuwa ameoa, lakini anafanya sini za mapenzi, sini za kitandani na vitu vingi. Nafikiri nitachukua muda kueleza. Nitaonekana kama niko na side ya Barnaba, lakini narudi pia kwa mkewe na Barnaba kama mke. Kwenye maisha nadhani ya ndoa kuna misingi pia ambayo mnakuwa mnajiwekea na wewe na mkeo mnakuwa mmekubaliana, au vipi bwana? Licha ya wewe kuwa msanii, huenda mkeo hapendezwi na baadhi ya tabia kama hizi ambazo Barnaba amezifanya. Cause I think kama ingekuwa ni kawaida singeleta taharuki kiasi hiki, angechukulia wewe ni msanii and of course hakuna noma. Sasa nimeona mama yake mkwe na Barnaba pia amezungumza akisema imemuumiza, na anasema Barnaba amekuwa akifanya vitendo vya dharau, sio mara moja, ni mara nyingi. Yeye na watoto wa kike anakuwa kama bado hajaoa. Kwa mama yake na Barnaba, huyu mama yake mkwe haini shangazi sana kwa sababu ni mama, and of course haelewi sana hizi mambo za sanaa, lakini mkewe na Barnaba ambaye kiukweli tunafahamu alikutana na Barnaba Boy Classic mwenyewe jiita hivyo kwenye hizi situation za kimuziki, harakati mingi mingi. Sikutegemea kama yeye pia ange shout kiasi hiki. Mwanzo mimi nilijua kiki tu, lakini naona vitu vimeenda viral, mambo yamepamba moto. Na Barnaba juzi aliandika ujumbe pia, jana usiku ameeleza kwamba mkewe kamfungia mlango. Jamaa ameambiwa aishie getini na ikiwezekana arudi akalale huko huko kwa mwanamke wake, kwa maana ya Yami, huko ambako alikuwa anafanya project. Barnaba amevujisha ama ameishia na sisi baadhi ya chati ambazo alikuwa akichati yeye pamoja na mkewe, wakizungumza ama akimuomba amfungulie mlango, lakini chati za mwisho za Barnaba alikuwa akimweleza mkewe kwamba ndio kwanza narudi nyumbani very soon, nimetoka kumalizia project yangu mimi pamoja na mrembo Yami. Picha ambazo zimeachiwa kati ya Barnaba pamoja na Yami ni picha fulani ambazo of course nahitaji moyo. Mamake mkwe anasema nimeona nguo za ndani ziko nje nje, halafu Barnaba anashindwa kujiheshimu kama mume wa mtu. Ai, unatakiwa kujijua kama wewe ni mume wa mtu, kwa hivyo kuna mitikasi inatakiwa upunguze, usijisahau sana bro. Bana, kwa upande wa Diamond Platnumz amedondosha comment yake pale kwenye Instagram account ya Barnaba, ambapo ameshare emoji za kucheka sana kwa hiki ambacho Barnaba anakilalamikia, halafu Mwishoni amemwandikia pole sana. Sasa nafikiri Diamond Platnumz ameshangazwa na ugeni wa Barnaba kwenye hizi mitikasi. Najua Diamond Platnumz ni konki wa kuchezea matukio. Namshangaa Barnaba bwana, kama da bro, mbona umekuwa mwoga hivyo? Unajua zile. Kuna ujumbe ameuandika Barnaba hapa kwaenda kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kucheka na kuandika pole. Barnaba ameandika, Diamond Platnumz fanya jambo nasibu shemeji yako Raya the Boss anakusikiliza wewe kuliko mimi. Japokuwa najua yako huko ni ya moto, wewe kama mimi tu, wiki hii ni waanga wa vitanda kaka. Kwa hivyo Barnaba ameeleza kwamba yeye na Diamond Platnumz ni waanga wa vitanda, lakini Jacqueline Wolper pia amekuja kujibu hapa, ameongeza ujumbe akisema mkwe ya mwisho kitanda au nini? Bana, anasema wao ni waanga wa vitanda. Sijui Barnaba anamaanisha nini, lakini anasema yeye na Diamond Platnumz ni waanga wa vitanda. Lakini ujumbe ambao aliuchia pia Barnaba hapa chati za yeye pamoja na mke wake aliandika, mke wangu mbona upokei simu tangu jana niko njiani natoka studio, wimbo unatoka hivi karibuni, nilikuwa namaliza kuandika kazi. Sasa mkewe akaja kumjibu hapa chini anasema usirudi, lala huko huko kwa msanii mwenzako. Funguo yako utaikuta nimeondoka. Kumbe unapenda kuachiwa tumbo wazi, hata mimi fratiami ninalo, hujiheshimu wewe mwanaume wakati umeoa. Anamaanisha pia kwamba kumbe unapenda matumbo flat, eh? Hata mimi ninalo bwana. Sasa ukizingatia pia Yami ni moja kati ya wasanii ambao wana matumbo fulani flat nini, kitovu fulani anapenda kukiacha wazi sana. Mamake huyu mkewe na Barnaba amesema sio poa, hata mie hicho kitumbo ninacho bana. Ungekuwa unapenda kuachiwa kitumbo wazi ungeniambia tu. Fresh kilo safi, si ndio? Basi sawa bana, mimi sign out bila hapa. Na hivi ndivyo vitu vinavyokwenda Bongo kama mbele as usual. SAMBA, see you next time.